Ndio, tena wako wawili, mwingine namuona. Kuna mwanamke na mwanaume. Wamepanga kukumaliza ili wanamalizika wao. Macho yako utaona kibinadamu. Natangaza tena, mwezi huu ni mwezi wa kinabii. Bwana ameniruhusu uwe mwezi wa uumbaji. Ninaomba neno hili, mwezi usipite maadui zako wakaanguke. Baba amenipa kinywa cha kinabii, nami natabiri sasa. Mwezi huu ni mwezi wa kukomesha, mwezi wa pili, vita vikakomeshwe, maadui wakaanguke, neema ya Kristo ikawa juu ya mwanamke huyu. Hata poza wao wakapoze, hata kufa wao wakafe, ukamlinde. Sai ninachia utisho wa kinabii ukawa juu yake, in Jesus name. Pokea neema. Nyosha mkono wako juu. Weka mkono wako tumboni. Funika macho. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Asante kwa ajili ya neema uliyoachilia juu yake. Ninakomboa mwili na roho yake. Roho ya uharibifu utuharibu maisha ya mwanamke huyu. Ninakataa operation kwake. Ninakataa mtoto, mimba aliyobeba haitaharibika. Mara masaka. Mbona unaonekana unaota ndoto za watu waliokufa? Umechukua mara ngapi? Nataka maiki, msinishangae. Tumesema tuko kwenye kinabii, sasa tutaongea maisha ya watu, usinishangae. Nimeambia nitakuwa nafundisha pole pole, lakini Mungu atafunua vitu ambavyo akili yako. Mungu ananiambia kuna ndoto za watu waliokufa na ni ishara ya kwamba mimba yako wameitegea miezi 7 iwe imeharibika. So ndio maana wanakuletea watu waliokufa. Umeota mara ngapi hizo ndoto?
Mara mbili.
Unawatokea watu gani waliokufa?
Ananitokeaga babangu mkubwa.
Babako mkubwa.
Ndio.
Kuna maneno anasema kwako.
Maneno siyakumbuki.
Uyakumbuke. Akikutokea anafanyaje?
Ndoto ya kwanza alikuwa tu ananipa kama fimbo.
Anakupa fimbo. Muona kitu hicho? Fimbo inawakilisha agano. Sema tena amina. Sema tena amina. Fimbo ina mambo mawili. Musa nguvu zake zilikuwa kwenye fimbo. Sema tena amina. Funika tu macho. Baba, tarehe walio